Kabisa niseme tumeona ni vema tuzungumze kidogo siku ya leo jambo kubwa linalohusiana na elimu. Kwa nini tumeona tuzungumze jambo hili? Ni kwa sababu sisi wenyewe ni wadau wa elimu ambao tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na serikali yetu, na jambo hili tumeona ni vema tuipongeze serikali haswa kwa tamko lililotolewa juzi na hivi karibuni na mheshimiwa mwenye dhamana ya TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, akiwa anazungumza, akizitangaza tahasusi mpya 45 kwa kidato cha tano mwaka unaofuata wa masomo, ambapo ametangaza tahasusi 49 na awali tulikuwa tuna tahasusi 16 na jumla sasa tunakuwa na tahasusi 65. Niseme hii ni hatua kubwa sana ambayo serikali imechukua, na tunapoipongeza tunaipongeza kwa sababu tunaweza tukasema kwamba sasa serikali yetu imeona umuhimu wa hili jambo, kwamba iko haja ya kuhusisha michezo, kuunganisha michezo na mtaala wa elimu, jambo ambalo ni kubwa sana, jambo ambalo ukijaribu kuangalia nchi zilizoendelea walishatangulia sana, lakini sisi Fountain Gate tumekuwa tukijihusisha na michezo kwa muda sasa, na nyie wanahabari mnaweza mkawa mashahidi katika eneo hili. Na kwetu sisi hii ni fursa, lakini ni furaha sana kwamba jambo ambalo tumekuwa tukilifanya sasa tunaenda kulifanya kwa ukubwa zaidi kwa kuiunga serikali yetu mkono. Hii kusema kwamba sasa ni rasmi kwamba Fountain Gate tutakuwa na taasisi hizi katika kuiunga serikali yetu mkono. Taasisi zenyewe ni taasisi ya Biology, Food and Human Nutrition, Nutrition and Sports, English Language, Music and Sports, lakini Kiswahili Music and Sports, Fasihi ya Kiswahili Music and Sports, then tuna Literature in English, Music and Sports, lakini zaidi sana tuna French Music and Sports, na ya mwisho ni Arabic Music and Sports. Hizi taasisi zote zitakuwa zinapatikana kwenye high school zetu, haswa shule yetu iliyoko pale Mwanza. Nafikiri mnafahamu kwamba tumekuwa na shule toka kwa mwanzoni mwa mwaka huu pale Mwanza ambayo tumekuwa na form 1 mpaka form 4, lakini kuanzia Julai 2024 tutakuwa basi na tunachukua vijana wa kidato cha tano ambapo mpaka sasa hivi tunao ambao wako pale kwa ajili ya pre-form 5, na sasa ni rasmi taasisi hizi nazo zitakuwa zinapatikana pale.
Kwa hiyo kwangu mimi kama kitengo changu inakuwa ni fursa kubwa, kwa sababu kuna shule na vyuo ambavyo tuna mahusiano navyo ambavyo tulikuwa tunapeleka wanafunzi wakiwa na talent na masomo peke yake, lakini sasa imeongezewa nguvu kwa sababu watakuwa ni wasomi pia wa mambo ya michezo. Nitoe mfano kwa taasisi ambayo inachukua food nutrition. Kuna wanafunzi ambao tumepeleka nje wakiwa na science, tunawapeleka tukiwalengesha pia kwamba wawe wa labda madaktari wa michezo baadaye. Lakini sasa kuna swala la food and nutrition ambalo litaanza kufundishwa kuanzia high school. Ina maana kwamba wataenda wakiwa na michezo, wakiwa na kipaji cha michezo, lakini pia wataenda wakiwa wasomi ambao wanaweza kufanya mambo mengine zaidi ya mpira. Kwa hiyo nishukuru taasisi ya Fountain Gate kulikubali hili na kulichukua kwenye shule zake.
Hiki ambacho kimefanyika na tamko ambalo limetolewa na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kwangu mimi na tafsiri kama ushindi wa Fountain Gate pamoja na Japhet Mboto Makau, kwa sababu aliishi kwenye hii ndoto kwa miaka 17. Yani amekuwa akikifanya hiki ambacho kinakwenda kufanyika, kwa maana kimerasimishwa na serikali kwa miaka takriban 17. Amekuwa akitoa elimu lakini pia na masuala ya michezo kwenye shule zake zote. Kwa upande wa sports kwetu sisi pia inakuwa ni kama sehemu nyingine ya ushindi, kwa sababu inaturahisishia na kutupa nguvu zaidi ya kufanya kile ambacho tulikuwa tunakifanya sasa kwa mantiki ya kiserikali zaidi, kwa maana kukiwa kuna jicho la kiserikali. Kwa hiyo kwa wazazi pia ni fursa pia, sasa wanaweza wakaona umuhimu wa kuwaruhusu watoto na vijana wao kujihusisha pia na michezo, tofauti na ambavyo ilikuwa zamani. Wazazi ilikuwa ngumu kidogo kuwaruhusu watoto wao wasome huku wakiwa wanacheza mpira ama kujihusisha na masuala mengine ya sanaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.